Baada ya kutokea tukio ambalo limewasikitisha watu wengi zaidi, ni tukio la kuuawa kwa Charlie Kirk, mwanzilishi wa Turning Point USA na sauti yenye ushawishi mkubwa katika siasa za mlengo wa kulia. Rais wa Marekani ameamua kulihutubia taifa lake kutokana na tukio hilo ambalo limewagusa watu wengi kuliko kawaida. Katika hotuba yake, Trump alisema ni muda mrefu umepita kwa Wamarekani wote na vyombo vya habari kukabiliana na ukweli kwamba vurugu na mauaji ni matokeo ya kutisha ya kuwadhalilisha na kuwademonize wale wanaokubaliana nao kisiasa, siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, kwa njia ya chuki na ya kudharaulika. Kauli hii imebeba ujumbe mzito kwelikweli kwamba ghasia za kisiasa na chuki inayopandikizwa kupitia maneno makali zimefichua ama zimefikia hatua ya kusababisha vifo kwa huyu baba ambaye yuko na familia na mtoto mmoja pia, yaani Charlie Kirk. Trump amesisitiza kuwa taifa linapaswa kusimama pamoja dhidi ya lugha ya chuki na kwamba waandishi wa habari, wanasiasa pamoja na raia wa kawaida wana jukumu kubwa la kuhakikisha mijadala haigeuki kuwa chanzo cha umwagaji damu duniani. Mauaji ya Charlie Kirk yameacha taifa likiwa na huzuni na maswali mengi zaidi. Nani hasa yupo nyuma ya shambulio hili? Na je, Marekani itaweza kurejesha hali ya utulivu wa kisiasa baada ya mshtuko huu ambao umejitokeza? Kwa sasa uchunguzi unaendelea, lakini hotuba ya Trump imekuwa kama wito wa dharura kwa taifa lote kupunguza maneno ya chuki, kulinda huruma wa maoni na kuzuia siasa kugeuka vita vya damu. Bwana Trump na jamaa Charlie Kirk hawa ni maari, yani ni watu ambao wanafungamana upande mmoja kwa muda mrefu kwelikweli. Na yeye Trump amekuwa ni mhanga mmoja wapo ambaye alikoswa kwa kushambuliwa na risasi ikiweza kumpitia katika eneo la sikio, yaani palibakia kidogo tu na yeye umauti ungeweza kumkuta kama angeweza kufikia kichwani ama shingoni kama Charlie Kirk vile ambavyo imemfikia usiku wa kuamkia jana kuamkia siku ya leo Septemba 11. Hii ni habari ambayo imeongelewa kwa nafasi kubwa sana, lakini moja ya mataifa ambayo imefurahia ni yale ya Mashariki ya Kati, kwa sababu inaonekana alikuwa ni mtu ambaye anapinga sana maeneo labda Palestina. Anasema Palestina wanatumika kama shield ya kuweza kujikinga watu na risasi. Kwa hiyo moja ya watu ambao wamefurahia ni watu ambao wanapatikana Mashariki ya Kati, kwa wale mataifa ambayo hayafungamani na taifa la Marekani hata kidogo. Lakini hili limemuinua Trump kuweza kutoka hadharani na kuweza kukiongea kile ambacho amekiona ni sahihi kwa upande wake, kutetea ili kuacha siasa za chuki ambazo zimekuwa zikienezwa katika taifa hilo.